Rais Paul Kagame wa Rwanda leo hii amemjibu bila uoga, amemjibu moja kwa moja Rais wa South Africa Cyril Ramaphosa kwa kile ama kwa ujumbe aliyokuwa ameuandika katika mtandao wake wa Twitter kuituhumu Rwanda kwamba iko nyuma ya maadui na Rwanda inashiriki kusaidia upande wa maadui. So hiyo kauli imefanya kumchefua ama imefanya kumkasirisha Paul Kagame, na Kagame akaweza kujibu bila uoga kabisa. Kagame amesema kwamba yuko tayari kujibu mashambulizi, yuko tayari kujibu na kufanya chochote kile kama endapo South Africa ataamua kuanzisha vita na Rwanda, yuko tayari kupigana na yeye, yuko tayari kuinua silaha kupigana na South Africa. So hayo yametokea ni baada ya siku chache wanajeshi wa South Africa kuuawa pale katika mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea pale DRC Congo katika mji wa Goma. So imekuwa hivyo na Paul Kagame anaonekana kujiamini kabisa, na ameweza kutoka kwa wazi kabisa kumjibu moja kwa moja South Africa. Ukilinganisha Rwanda na South Africa, unaona South Africa ni nchi moja ambayo kimaendeleo kwanza imeendelea, lakini pia kiuchumi iko juu ya Rwanda. Lakini angalia jinsi ambavyo Paul Kagame anajaribu kusimama na kujiamini. Unajua katika vita huwezi kudharau kauli ya mtu ambaye anajaribu kukuambia kauli yoyote. Kwenye vita huwa si vizuri kudharau. Unaona, lakini moja kwa moja Paul Kagame anasema yuko tayari kujibu kwa namna yoyote, yuko tayari kufanya vita na South Africa endapo kama South Africa ataamua kutoa silaha na kuweza kuishambulia Rwanda. So Paul Kagame jana aliweza kufanya mazungumzo ya kwa njia ya simu na waziri wa mambo ya ndani, mambo ya nje wa Marekani, na wakaweza kuongea kuhusiana na namna watakavyoweza kuleta suluhu katika mji wa Goma ama katika nchi ya Kongo. Lakini kitu ambacho pekee ambacho yeye amezidi kusisitiza sana ni kwamba yeye hana shida kumaliza ugomvi huo ama hana shida kuachana na mambo hayo, lakini yeye anachotaka ni haki ya makubaliano. Kwamba warudi pale kwenye makubaliano, warudi pale kwenye makubaliano na mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo kama watarudi kwenye makubaliano, basi mambo kwenye mikataba, mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo imekuwa katika kikao hicho ambacho kilikuwa ni kwa njia ya simu, lakini kwa taarifa zinavyosema ni kwamba rais wa Kongo hakuweza kuhudhuria kikao hicho kabisa, na yeye kwa upande wake amesema ana mpango wa kushambulia na kuanzisha vita tena dhidi ya maadui wote ambao wanajaribu kuchukua haki ya Wakongomani. Anasema Kongo ni ya Wakongomani na atajaribu kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba anapigania haki ya Wakongomani. Anasema Wakongomani walimuweka pale kwa sababu ili aweze kupigania haki zao na ili aweze kuhakikisha analinda kila kitu chao. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri hapo jana katika kikao, na ni kumaanisha ni kwamba rais wa Kongo amejaribu kuonyesha msimamo. Sijajua alinusa nini katika kile kikao.
Sijajua alinusa nini katika kile kikao mpaka asiweze kuhudhuria kile kikao, lakini alionekana katika moja ya hotuba zake kwamba yeye atainua silaha na ataanzisha vita dhidi ya maadui zake, dhidi ya maadui zake wote ambao wanajaribu kuifanya Kongo isiwe na amani. Kwa hiyo huyo ni rais wa Kongo. Lakini kwa upande wa Kagame, Kagame yeye aliweza kuhudhuria kikao hicho na yeye akasema yeye hana shida, lakini anachokitaka ni makubaliano ambayo walikubaliana. Hicho ndo kitu pekee ambacho anakitaka. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa M23, kile wanachokiendeleza pale Goma, mambo bado sio shwari, mambo bado sio shwari, mambo bado hayako sawa. Lakini anachosema Tshisekedi ni kwamba atatumia nguvu yoyote, atatumia silaha zozote, atatumia uwezo wowote, na ametoa wito kwa vijana wote ambao wanataka kujiunga na jeshi la wananchi, jeshi la Kongo. Ametoa wito kwa vijana na amesema kwamba atapunguza mshahara kwa watumishi wa umma, kwa watumishi wa serikali, atapunguza mshahara kwa watumishi wa serikali ili ule mshahara ambao amepunguza kwa watumishi wa serikali ataupeleka kuimarisha mishahara na kuimarisha nguvu ya kijeshi na nguvu ya ulinzi. Kwa hiyo utaona namna gani anavyojipanga hapa kuhakikisha kwamba anaweka bajeti yake vizuri, kuhakikisha kwamba anatengeneza jeshi na ulinzi wa kutosha. Lakini ametoa wito kwa vijana, kwa kijana yoyote ambaye anataka kujiunga na jeshi la wananchi na jeshi la serikali. Ametoa wito na anatoa ajira, anatoa wito na anatoa ajira kwa vijana wote kujiunga na jeshi la serikali. Huyo ni Felix Tshisekedi. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ni kitu kama hicho ambacho yeye ameamua kwamba hawezi kuwaacha. Haya ni maneno ambayo amekuwa akiyaongea kwamba hawezi kuwaacha maadui waendelee kujinyakulia maeneo ambayo ni ya Kongo. Hawezi kuacha maadui waendelee kujikatia na kujimilikisha mali ambayo sio ya kwao, maeneo ambayo ni ya Wakongomani. Kwa hiyo amesema atatumia wakati wowote, ataanzisha mashambulizi makali kuhakikisha adui wanaondoka kila sehemu ambayo wamenyakua, kila sehemu ambayo wamenyakua chochote kile cha Wakongomani. Hayo ni maneno ya Rais Tshisekedi, lakini jana hakuweza kuhudhuria kikao kilichofanyika kati ya Paul Kagame pamoja na Marekani, pamoja na waziri wa mambo ya nje ya Marekani. Yeye hakuweza kuhudhuria. Lakini kitu ambacho Marekani iliweza kumsii Paul Kagame ni kwamba imemsii aweze kuondoa vifaa vyake, aweze kuondoa kabisa. Ukiangalia katika hali ya kule Goma utaona alisogeza silaha zake, vifaru vilikuwa mpakani. Kwa hiyo akaambiwa kwamba ajaribu kutoa kila kifaa ambacho amekiweka pale kwa ajili ya vita. Aketi chini na mwenzake waweze kukubaliana, waweze kuangalia namna ambavyo Kongo kutabaki na amani na kutafuta namna ya amani katika mji wa Goma na katika Kongo nzima. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyojiri katika anga za habari. Kwa wakati huu sina la ziada, ni kuombe tu usisahau kusubscribe pamoja na kulike na kucomment kwenye chaneli yetu kwa ajili ya habari mbalimbali. Asante.